Midfield bamia na midfield kisheti. Hii issue ni special kwa ajili ya New Year. Unajua leo tarehe 31. Na leo nakupa watu wote ambao wameshiriki kwenye namna moja au nyingine kwenye Soka Kijiweni. Kwa sababu watu wengi wanafikiria kwenye Soka Kijiweni ni mimi peke yangu ninayetangaza. Kwa hiyo leo kila mtu ambaye anashiriki kwenye Soka Kijiweni, maana ule mzigo sio wangu peke yangu. Mzigo ule kuna watu zaidi ya 15. Wote utawaona leo. Kwanza twende ukamwone mtu ambaye anashiriki kuruhusu gari itoke. Maana yake si unajua mambo ya ofisi tena lazima gari kwamba nani huyu mzee Saleh huyu mpeleke sijui Kigamboni, sijui mpeleke wapi ili nitue maskani. Njoo kwa umuone mtu ambaye anaruhusu gari itoke. Bisamla. Bwana huyu bwana Karenge, huyu bwana Karenge, huyu bwana Hasani, huyu bwana Mebu, hapa ndo tuko zetu ofisini. Hao wote wadau wa kijiwe. Twende ukamwone sasa mtu ambaye anayeruhusu litoke. Bila yeye gari halitoki. Mambo ya mwaka mpya tena haya. Bi Samla, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Anaitwa Samla. Hebu jina lako lote liishe.
Samra Kasim.
Samla Kasim. Ili sasa nije maskani kuja kupigia story. Naanzaga hapa nilipokaa hapa. Samla, kesho naenda zangu Mbagala. Yeye ndo anayefanya sijui mambo yake hayo. Kesho saa 4 utatoka na Mzee Saleh. Kesho saa 4 utatoka na Hasani. Kesho saa 4 huyu. Kwa hiyo ni mmoja kati ya watu ambao wametimiza mwaka mzima Soka Kijiweni kuruka hewani. Kipindi cha Soka Kijiweni, Samla, nini ambacho kinakufurahisha zaidi kwenye Soka Kijiweni?
Vituko vyako.
Na vituko gani?
Hatari sana.
Samla anasema kwenye kijiweni anapenda vituko vyangu mimi. Mimi sijui na vituko gani. Jamaa la Basdodi midfield bamia midfield laini. Mpira bila uganga hauwezekaniki. Na letu la Nzobe nalejea ku Jacobo Masawe, nimeongea Kisukuma wewe.
Wima umesimama, hebu tuonyeshe unapigaje? Si una
Yaani kijiwe bila hawa hamna kijiwe. Maana watu wengi mnajua Soka Kijiweni ni Dodi tu, hapana. Kuna watu zaidi ya 15. Bila wao hamna kipindi. Mzee wa kijiwe, hii masiara mpaka ofisini. Halafu watu wote na wamudu. Watu wote na wamudu. Yaani kila mtu lazima nimsanii. Sasa tunaenda kwa mtu ambaye anatengeneza kipindi chenyewe, editor Xavier. Mshikaji wangu mmoja naye kidogo lakini mtata. Huyu bwana Xavier tulizinguana hapa katikati. Hawa wote washikaji zangu, wote unaona hapa, hawa wote washikaji zangu, hawa wote. Wote. Huyu bwana Swaya yuko likizo. Usanifahamu bwana? Hawa wote wanangu. Au sio bwana? Hawa ndo ya hiki ndo chumba cha maeditor. Yaani mizigo yote inaingia humu ndani ndio inatengenezwa. Na hapa niko na mwanangu Xavier sasa, editor wa Soka Kijiweni.
Yeah, ni aje?
Bwana, jitambulishe kwa jina lako hivi wewe wakujue wadau, manake wadau wanahisi Soka Kijiweni ni Dodi peke yake. Kumbe Soka Kijiweni kuna watu, yani bila huyu hamna kipindi. Bila huyu kipindi hakuna. Kwa hiyo nyinyi ambao mnafanya kipindi cha Soka Kijiweni, mpeni hongera zake na huyu bwana. Jitambulishe jina lako.
Okay, naitwa Xavier Ngaweje. Mimi kama ninavyosema Dodi, baada ya kumaliza kushoot na kila kitu mimi ndiye napika sasa. Vile ambavyo havitaki kwenda hewani tunavitoa, na vile ambavyo vinatakiwa kuongeza manjonjo kipindi kiwe kizuri ndio kitu tunafanya. Kwa hapa ndo jikoni tunapika, kipindi kinaenda hewani.
Kipindi gani wewe kilikufurahisha sana? Mizigo yote nileta kwako, kuna mzigo mmoja ulikuwa umekufurahisha sana. Mzigo gani?
Katika vipindi ambavyo nimewahi kuvifanya, kipindi nikipenda sana ni cha Rajesh Kotecha. Kotecha, ya yule wa mbao.
Mzee wa pilipili yule. Anakula sana?
Pilipili. Rajesh anakuambia kuna rafiki yake alikuwa naye pembeni anakuambia huyu jamaa yeye anakula pilipili, chakula chake hauli. Anakula pilipili kama zote Rajesh Kotecha. Si muhindi unajua.
Wewe unaweza ukala pilipili ngapi?
Mimi nimekwambia kipande kimoja cha samaki pilipili 12.
Ni kweli unasema pilipili 12?
Huyu mizinguo huyu.
Lakini pilipili unakula.
Nakula.
Haziwashi, yani haziwashi.
Sasa tushazoea toka wadogo mzee nini?
Anaweka kwenye chakula.
Kwa hiyo wewe wala sikuwashi sasa hivi.
Ah, shazoea.
Alafu kitu kingine nimependa kuhusiana na Rajesh ni kwamba ujue watu wengi wanachukulia mpira ni kama vile uhuni, yani wachezaji mpira ni watu fulani masela wahuni.
Masela.
Ya, lakini Rajesh yuko smart, mtu fulani hivi anasoma ujue, alafu ni wakishua mtoto wa diwani.
Ndio.
Ehe, lakini bado mpira yuko fresh. Kwa hiyo iko ni kitu ambacho nimependa sana kuhusiana na Rajesh Kotecha. Ya, kwa hiyo hivyo.
Vipi kunizingua zingua utaacha?
Mwaka.
Bwana, mimi nimekwambia mimi kijiwe sio tu kijiweni, mimi mpaka ofisini. Hao wote wanangu, mimi napenda sana utani. Yaani maisha yangu 70% ni utani. 30% ndo serious. Kwa hiyo ndio maana unakuta namzingua zingua.
Anaanza kipindi hapa hapa, eti anaanza kipindi hapa hapa.
Huyu bwana Swai. Huyu bwana Swai alipiga siku 47.
Sio siku 47 bana, siku 11.
Siku ngapi? Siku 11.
Huyu jamaa eti anaanza kipindi hapa hapa eti. Unaweza ukashangaa kipindi.
Ndo kijiwe, ndo kijiwe kilivyo.
Unaweza ukashangaa kipindi.
Shiriki kwenye soka kijiweni wote. Hapa sasa hivi natafuta makameramani sasa. Kwa sababu yani hata ufanyaje kameramani kama hamna kitu. Kwa hiyo huyu ndo mtu mmoja muhimu sana. Midfield Bamia hapa. Mwanangu huyu hapa. Mwanangu. Kwanza jitambulisho wakujue.
Naitwa Emmanuel Zinga.
Huyu ndo kameramani ambaye ameshafanya vipindi vya soka kijiweni vingi. Yaani ule mzigo unaouona huyu ndo mtaalamu, yani sijui picha ikae hivi, ila tatizo lake kubwa ni mkali, waga anafoka sometime. Yaani kwamba hujakaa vizuri bwana, bwana sikia bwana, mimi nitaacha bwana. Yaani hizo. Yaani kwa hiyo sometimes zile kazi zina changamoto. Kwa huyu ni mtaalamu ndo kameramani. Kameramani, nataka uambie kwanza wananchi, wewe kama binafsi unarekodi kipindi, nini kinakufurahisha zaidi wakati unarekodi? Yaani kitu gani unachokipendelea zaidi?
Kwanza kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa kufanya. Of course kwamba tukiwa kwenye show ya Soka Kijiweni kuna mambo ambayo tulikuwa tunayaandaa, kwa sababu location unapokwenda unakuta kwamba location imekaa ovyo, lazima ufanye setup ya location, lazima uandae wale watu jinsi ya kukaa, maana kipindi chenyewe kinavyoendeshwa, huyu bwana anajua kwamba sometimes maneno yake anafyatuka tu, anaweza akatoka sehemu kwamba akakuunganishia kitu ambacho pale hakipo. So lazima uwe mjanja nawe mwenyewe vile vile kuandaa hivyo vitu na uwe makini kuweza kulocate zile kamera jinsi zinavyokwenda kwa wale walengwa.
Bana, wadau wako wengi wa kijiweni. Nimekwambia leo utaona wadau wote wa soka kijiweni, wadau wote. Huyu mwanangu sasa. Ila huyu mwanangu sana kwa sababu huyu popo mwenzangu. Tunalala saa 10 alfajiri. Bana Kabumbile anaitwa.
Niambie.
Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Kwa kukwambia tu uelewe, huyu anaitwa Nixon Kabumbile, mwanangu sana. Huyu ni mtu ambaye anafanya vitu vingi kwenye kampuni. Huyu ni mtu ambaye amefanya kipindi cha Sure Boy. Kipindi cha Sure Boy Kabumbile, ile promo nakumbuka ya Sure Boy ilikuwa promo moja ya hatari sana. Ulifikiria nini mpaka ukaamua kutengeneza ile promo ya Sure Boy? Yaani mzigo wa Sure Boy huyu ndio ameutengeneza huyu. Kwanza kwa nini ile promo ilikuwa kali sana ya Sure Boy? Ulifikiria nini kwa haraka haraka?
Sure Boy peke yake ni content.
Sure Boy peke yake kipindi
Na promo yoyote asikwambie mtu. Kama content ni nzuri, kila atakachoongea, kila atakachokifanya kwako wewe ni promo. Na ndio maana wewe mwenyewe ulivyoiona tu, kwa sababu nakumbuka ulikuwa umesafiri, nikakutumia kwenye simu, ukaniambia babu umeua. Sure Boy hatari.
Sure Boy anasema magoli yenyewe sina, sasa Simba na wafungaji.
Umeona? Alafu watu wanamshutumu hajawahi kufunga.
Yaani sijawahi kufunga. Ndio wakati mtu hajawahi kufunga.
Unajua mwanzo mechi za Azam na Yanga walikuwa wanasema oh, bwana atoi pasi, atoi pasi. Mpira anarudisha nyuma, anarudisha nyuma. Lakini mimi na mechi 4 au 5. Tunawafunga Yanga Taifa, wanapigana, pasi anaenda kufunga Boko.
Ile ni onzi malonzisha balaa ile.
Golini Kaseja anafunga Kevin Friday, pasi natoa mimi.
Sikiliza pasi alizotoa Sure Boy mechi na Yanga.
Tunacheza Mapinduzi, Kipre anafunga goli, pasi natoa mimi.
Aha. Wewe unatoa pasi nyuma.
Tunacheza mechi na Yanga tunafunga 4, goli anafunga Yaya yule, La kichwa. Cross napiga mimi. Umeona? Wakaja sasa hivi wamehama. Afungi. Sio pasi tena.
Sure Boy kashawahi kufunga lini?
Ndio nakwambia washatoka tena kwenye pasi wanahamia kwenye kufunga.
Afungi.
Na ukizungumzia situation kama ile, mimi sina mbio.
Watakutoa roho. Wewe shida kutoa roho.
Kusema mimi nina mbio, nimekwenda nilichotaka kufanya kimekataa. Kila na dribble dribble, kumbe Kevi nyuma ananikimbiza.
Ndio.
Kutamaki Kevi kafika, nimchukue Dida kalala nao kaondoka na mpira, unalaumu nini?
Kwamba kwa nini? Yaani kwa nini Kevi akukute? Yaani issue kwamba kwa nini Kevi akukute?
Kila mnyama na mbio zake. Yaani zile ndo mbio zangu. Kwa nisingelazimisha pale ndo nishamaliza.
Yaani pale
Sasa nalazimishaje?
Sure. Na iplay iangalieni vizuri wa Tanzania. Sure anasema yeye ndo kashamaliza pale, hana mbio zaidi ya hizo. Angalieni kidogo.
Salum Abubakari, Salum Abubakari anawekwa chini. Mwamuzi mkono wake umeelekea pembeni, kona wa kurushwa.
Ni nafasi nyingine ya wazi ambayo anaipata Salum Abubakar Salum, akitaka kumkunja na mlinda mlango amalize kijiji chote, lakini kama angelikuwa makini zaidi ni kazi ya kuchop uhakiki.
Kwa hiyo ile pale wewe pale mbio pale ndio imeisha pale.
Pale mimi ndo nishamaliza.
Yaani pale hamna ujanja, hata ufunge nini.
Yaani ndo nishamaliza, hata ningefanya nini? Yaani ndo nishamaliza mbio zangu. Alafu ukizungumzia kufunga, mimi nina magoli mangapi toka nicheze ligi?
Ah, wewe una magoli mangapi?
Sina, yaani sio mfungaji.
Lakini wanasema Yanga, lakini Yanga uifungi.
Pasi ukihesabu pasi. Asijapata nafasi.
Ah, magoli yenyewe una.
Hapo nakwambia Yanga siifungi. Sasa nafunga vipi? Au Simba nishai kuwafunga lini?
Wala watakutoa roho. Watakutoa roho.
Mimi naitwa Halima Shebuge, ni nasimamia channel ya Azam 2 na vile vile ni mtangazaji wa utabiri wa hali ya hewa, vile vile ni mtangazaji wa kipindi cha Ndani ya Boksi na vile vile ni mshabiki wa kipindi cha Soka Kijiweni. Napenda kuwatakia wapenzi wa Soka Kijiweni, watazamaji wote wa AzamSports2 heri ya mwaka mpya, na waombea Mwenyezi Mungu atujalie sote mwaka mpya wenye mafanikio, wenye afya njema, wenye furaha. Tufanye kazi kwa bidii ili tuweze kupata mafanikio. Na Dodi, naomba nikupongeze kwa kipindi cha Soka Kijiweni mwaka 2019. Natarajia burudani na watu amazing kwenye kipindi chako.
Lakini ndani ya box hujawahi kuniita.
Nitakuita mwaka 2019, Dodi lazima aje katika kipindi cha Ndani ya Box.
Mimi naitwa Maziku Ali. Mimi kazi yangu kubwa hapa ni kupanga ratiba ya matangazo kwenye mechi zote za mipira pamoja na vipindi vyote vya kwenye channel zetu za Azam TV.
Nini kwenye kipindi gani cha Kijiwe ambacho kilikufurahisha sana?
Vipindi vingi, lakini kwenye kumbukumbu yangu ya haraka ni kipindi cha Feitoto. Feitoto anaongea kwa kujiamini sana na anachokiongea ndio anachokifanya uwanjani.
Ulijisikiaje kwamba yani mechi ya Yanga JKU mchezaji bora mimi? Ye mara kule Yanga wote umewafunika na huku kwenu umefunika. Yaani ulikuwaje?
Unajua kitu kujiamini tu, ukijiamini tu mwenyewe. Hujalishi kama unacheza na Shishimbi, hujalishi kama unacheza na Makapu, kwa sababu
Wewe Shishimbi muogope?
Mimi siwezi kumwogopa Shishimbi kwa sababu Ni mtu wa kawaida kwa sababu yeye ana miguu miwili, mwenyewe ana miguu miwili.
Shishimbi?
Umeona? Kwa hiyo ni mtu wa kawaida sana kwangu mimi, unajua.
Shishimbi ulipo, yani ulipo mpira Shishimbi yupo. Wenyewe wanamuita ulipo, ulipo yupo. Wewe muogopi Shishimbi? Shishimbi ana we. Kwa hiyo unamchukulia kawaida tu, mchezaji tu.
Mtu wa kawaida tu, mchezaji kama mimi tu, mtu wa kawaida.
Ana miguu miwili, ana mikono miwili.
Ana miguu miwili, ana mikono miwili, ana kichwa, ana mdomo. Ndio kama nilivyo mimi. Kwa hiyo
Wewe ujasiri wa kupa nani? Feisal ujasiri. Yaani ujasiri wa kufanya kujiamini hivyo kupa nani?
Mimi mwenyewe tunajiamini.
Na marafiki zako watoto watupu tu.
Pia na wako wanasikiliza, pia wananipa ushauri kwa sababu wananiambia ndio Mshishibi ni mtu wa kawaida, Makapu ni mtu wa kawaida. Kwa hiyo pia na ushauri wao pia nachukua. Kwa hiyo namuona mtu wa kawaida tu kama mimi, hata kama professional, lakini mimi mtu wa kawaida na mtu wa kawaida tu.
Sasa twende kwa mwanangu mwingine anaitwa Rajabu Mbogo, mzee wa kunitishatisha. Mzee mtu ambaye namuogopa sana sababu kwanza simuelewi. Formula zake mimi sizijuagi. Na akaweza kumkuta tarehe 23 anakula mayai na chai kantini.
Unatakiwa uishi hivyo babu.
Dodi ila anatakiwa katika maisha uishi bila formula. Yaani mtu asikutabiri. Mimi kuna kipindi cha Stamili Mbonde nilikipenda zaidi, na nilichokipenda kwenye kile kipindi ni jinsi Stamili Mbonde, kwanza sijawahi kuona interview nyingi za Stamili Mbonde, lakini jinsi Stamili Mbonde alivyokuwa anaongea ule uhalisia. Kuna sehemu moja akasema basi tulikwenda sehemu watu mpaka mabapa nini, watu wanatoa mabapa yani. Sasa yale ndo maisha yetu sisi yani ya uswahilini yani. Yani nikaona kama vile kanikumbusha miaka fulani nyuma wakati na sisi tunapiga piga. Maana mimi pia nipo vizuri.
Pilipili beba mapanga.
Sio mambo ya mapanga.
Umebeba wewe.
Mimi pia midfielder laini unajua. Akawa amejiachia akasema kwenda kwenye mechi mtu alipigwa mguu mmoja mbaya sana, alafu kwenye mpira yani ilikuwa jambo la kawaida yani.
Ni kawaida tu.
Yani kile kipindi nilikipenda kwa sababu jamaa alikuwa yani amewakilisha mtaa, yani yale ndo matukio ya mtaani yani.
Sasa tukega mtiti fulani, mimi niliingia kama dakika 15 za mwisho hivi, alafu tukatoa goli kama goli tatu hivi. Alafu nikaja kama nikachomoa mbili hivi. Chomoa zile mbili vile kidogo kulua mara kaza maneno maneno nini magani sasa tuka magani tuka kama kadango unaambia hivi. Tukakorofishana pale kidogo nikampa kikombe, unajua? Sasa Tegeta wote akanipiga stop mimi nisifike Tegeta. Sasa kuna siku sasa mtu anataka kunipa jiwe, niko na mwanangu Isaka Ndulu kwamba lazima twende. Hiyo tukio zuri sana tukapeke vipanga nini vipanga fulani vifufupi hivi. Kwenye begi hivyo yani. Alafu tukawa tumekaa begi yetu. Basi kweli tukapanga pale tumecheza mechi pale. Tumemaliza ile mechi ya Isaka Ndulu mwisho mwisho akampiga mtu mguu yani mguu mbaya ule madi apigwa kani nyekundu afu akakaa na mzigo yani pale nje. Kweli bwana Isaka Ndulu akafanya balaa kweli, akamtia mtu mguu akaja kukaa pale atulie. Tunataka laki laki hizo lazima tusichukue. Basi pale watu wakaja wakaingia watu wa Tegeta wote wananitaka mimi wanifanyie kitu tofauti, si unajua kweli kuna wengine baadhi wakina Alikinyama kule kule Tegeta alishaishi nao nini wachache nyingine wakina Kokoko. Hapo tumeweka na migongo na mwanangu Isaka Ndulu afu tumeshika kubwa, si unajua? Wao watu wataka wanivamie babu. Tegeta, lakini watu wengine walikuwa wanaishi nao vizuri nini wakina Mwalimu Abuba nini wakina Alikinyama nini wakina Toti Andrew wakina nani. Kwa wamepambana sana hadi barabarani ndio wamepata gari. Sha? Lakini ndio mpaka sasa hivi amekwisha kiumeni na sasa hivi nakwenda na naunguruma kama kawaida afu nauli barida tu.
Huyu anaitwa Joseph Mtatiro almaarufu Kichaka. Kwanza kabla sijaanza mambo yangu, Kichaka maana yake kwa nini uliambiwa kwa nini unaitwa Kichaka? Kichaka si yani kama vile Sofia Mgaza aliniambia sio msitu. Kichaka ni kama vile kichaka maana yake nini?
Mbona kwanza
Ni nani kichaka maana yake nini? Kwa nini unakuita kichaka?
kichwa cha kazi.
Kichaka maana yake kichwa cha kazi.
Yaani ile kichaka, kichwa cha kazi.
Kichwa cha kazi. Sasa mdau wa kijiweni, pamoja mimi ndo napiga selfie nyingi huko, napiga picha nyingi huko, sawa eh? Kiboko yangu mimi, mjanja wangu, yani mjanja wangu wa kweli kweli, huyu bwana. Huyu ndo kila kitu. Huyu ndo producer mkubwa kabisa wa kijiweni. Na siku ya kwanza nenda kurekodi, sijawahi kushika kamera, sijawahi kushika maiki. Huyu ndo alikuwa ananisimamia. Ushanifahamu bwana, rafiki yangu Tembo anakuja. Huyu ndo alikuwa ananisimamia. Mpaka lugha chafu alikuwa ananitamkia. Yani ananifokea kwa lugha chafu ili mradi zoezi lifanyike. Kwa hiyo katika watu ambao nawashukuru, huyu bwana namshukuru sana. Yani hapa nilipo ni huyu Joseph Mtatiro Kichaka. Naomba kidogo tu watakie heri ya mwaka mpya na hivyo, na kipindi ambacho ulikipenda sana kwenye kipindi chako bora ambacho ulijisikia raha kukiona hivi na hivi.
Baada ya kile cha kwanza, yani kile ambacho wewe ndio umekaa sasa sawa Dodi sasa. Location unaenda mwenyewe, unatoka na kamera operator yako
Juma Abduli Mnyamani, Juma Abduli Mnyamani Tandale.
Tandale.
Wewe bwana una vituko sana klabuni. Na ni kweli mimi naona kuna clip moja hivi unacheza unaimba yo papere yo, unaona sijui uko wapi?
Ni kweli. Ile tulikuwa vyumbani tunajiandaa mechi na ilikuwa na nani sijui ya kimataifa. Nilikuwa mimi, ilikuwa Komoro, ilikuwa mimi, Msuva.
Ehe.
Labda mimi unajua kitu kimoja. Unajua mnapokuwa kambini kuna ile mimi binafsi napendaga sana vichekesho.
Ndio.
Hasa nampenda Lingo.
Na utaongelea Kihindi, ataongea Kihindi leo hapa tutaongea nini?
Mimi sio kini, napendaga sana Lingo jinsi anavyoongea. Lingo.
Lingo.
Na Msuva anampenda sana Mau. Na ndio maana unaona kuna clip fulani tulitengenezaga pale Taifa. Kina Kanavala, kina Kanavaro nini wanaongea hivi, mimi naongea kama Lingo, Msuva anaongea kama nani.
Mau na Lingo.
Kwa vitu kama vile unajua unapokuwa kambini Sio tu muda wote watu board mkaa sometimes unaweza kukuta watu kazingua, vipi washikaji, mbona hivyo, mbona ndio kaanza kuwachekesha chekesha, jamani.
Bored sometimes unajua.
Kwa nini? Unajua?
Nilikwambia kabisa kwamba huyu ndo mjanja wangu, maana yani siku ya kwanza nilitoka naye, siku ya pili nikatoka naye, siku ya tatu kama vile akaniacha hivi. Alafu nilivyorudi na mzigo akasema yes mwanangu umeiva, yani umeenda peke yako lakini umerudi na mzigo wa maana.
Leo hii katika watu ambao najivunia maproducer wa Uhai Production na Azam TV, Dodi. Jamaa basi Dodi, Soka Kijiweni, yani show yangu katika zile top shows ipo.
Watakie basi heri ya mwaka mpya na waambie watu wasilewe tarehe 31 kwa sababu kutakuwa na vile vidude vya kupimia madereva.
Tusali, tumshirikishe Mwenyezi Mungu, mambo ni mengi sana. Tuzidi kupambana. 2019 ni mwaka wangu.
Siwezi kuacha kumtania Kichaka, siwezi. Mimi na Kichaka ndo watu pekee ambao suruali zinakuwa hazikai sehemu husika. Lakini siku hizi nashangaa Kichaka, mbona suruali siku hizi unavaa mkanda imekuwaje? Nilikwambia lazima nimzingue. Lazima nimzingue. Mambo vipi?
Poa.
Kwanza waambie heri ya mwaka mpya.
Heri ya mwaka mpya, nawatakia mwaka mpya mwema 2019 wenye mafanikio, amani na furaha. Usiendeshe gari ukiwa umekunywa pombe kwa sababu ni hatari.
Sitaki kumtambulisha sababu nafikiri mnamfahamu. Sawa eh? Na huyu ndo mambo ya sinema, yani kitu kisimaki hapa kuna viku. Maka hii Azam TV. Mizigo yote inapatikana hapa. Sisi ndo kiboko yao, utake usitake. Sisi ndo kiboko yao. Hatuna mtu ambaye tuna compete naye Tanzania, hamna. Au sio bwana? Au unaongopa?
Sisi ndo dawa yao. Afrika Mashariki na Kati, dunia nzima kwa ujumla.
Soka Kijiweni ni balaa. Wakati inaanza sisi wenyewe humu ndani tulikuwa tukijiuliza, hivi kweli Watanzania hiki kitu tunachowapelekea ndicho wanachokitaka? Lakini tunashukuru Mungu, utafiti ambao ulifanywa kushirikiana wewe mwenyewe Dodi, ulipita mitaani huko ukafanya utafiti, ukagundua kwamba kuna gepu kubwa sana katika tasnia ya michezo. Hebu tufanye kitu hiki ambacho katika hali ya kawaida mtu anaweza akafikia ni kitu cha masihara tu, lakini tulivyojaribu kukifanya, Mungu wangu, Watanzania hawapendi vitu vizito, wanapenda vitu vyepesi lakini vyenye taarifa nyeti. Ni kupitia Soka Kijiweni pekee ambapo utapata kufahamu taarifa za wachezaji, masuperstar kwa wachezaji wanaochipukia katika ligi kuu ya mpira Tanzania bara, FA, Kikombe cha Mapinduzi na kadha wa kadha. Taarifa zao zinazowahusu wao, familia yao, mambo wanayoyajua wao tu, wanakuletea wewe mtazamaji, unapata kuyafahamu. Utayapata wapi yote haya kama sio Soka Kijiweni? Soka Kijiweni ni fahari yetu kubwa sana.
Wapenzi ambao mnamfuatilia sana Dodi katika kipindi chake cha Soka Kijiweni, ninawatakia heri ya mwaka mpya, na mwaka mpya 2019 uende kuwa mwaka wenye mafanikio na mwaka wa kuchapa kazi.
Ukisikia nimekufa usiweke msiba. Huyu ndo bingwa, yani anapokopobela akosi. Mzee wa sebene. Na anauno, Deo anauno. Mzee Deo vipi? Mwanangu, mnakwambia mimi napenda sana. Mimi hao watu washikaji zangu ndo maana nawatania. Bana mambo vipi?
Bwana fresh.
Inakuwaje?
Bomba kabisa ni.
Au vipi? Vipi Malaika Bendi bado ipo?
Bwana.
Au tumuulize mwenda pole.
Itabidi tumuulize mwenda pole, lakini burudani zinaendelea kama kawaida.
Bana Deo, kwanza nataka uwatakie heri ya mwaka mpya watazamaji kwa sababu umefanya kazi kubwa sana. Kazi kubwa sana kwa sisi wa ndani tunaojua. Mpaka sasa hivi kichwa chako huwa kinapataga moto. Kuna siku ulishawahi kuniambia kwamba Dodi, mi bwana acha kwanza nkalale. Yaani acha nkalale. Yaani mpaka mtu akwambia ngoja acha kwanza nkalale. Maana live ziko 8. Na zote zinatakiwa ziende.
Ulikuwa ni msiba wa kitaifa ule ambao MV Nyerere kule Ukara Ukerewe. Bwana rafiki yangu, kuna watu wanaenda safari ila kwenda kule unasafiri.
Alafu kumbuka watu wamezama wiki iliyopita eh? Unanielewa ninachomaanisha? Mlifanyaje production?
Bwana rafiki yangu, mimi nakumbuka kwanza tumevuka kivuko cha kwanza kile. Tunakwenda kile kivuko cha pili kuelekea sasa Ukara.
Niko na timu yangu nzima pale tunaiongoza. Tumefika pale bwana, tunaambia bwana sasa hapa kama ni pantoni la kuwapeleka Ukara halipo. Kuna vile vimitumbwi tu vya engine vile. Sasa nikawaangalia timu yangu nikasema da. Nikaa kama natembea tembea nikaenda nikakuta kwa mtumbwi mmoja mkubwa mkubwa hivi. Nikarudia jamaa nikamwambia jamani, ule mtumbwi pale kidogo mkubwa una engine mbili. Kama vipi? Twendeni nao. Da. Bwana, kila mtu pale aligeuka nyuma kwanza. Afu kaniangalia huyu dema ana akili kweli huyu. Yaani sisi kwenda na mtumbwi. Sasa kuna kimoja kilikuwa kinakwenda kinapiga mawimbi. Bwa bwa. Anambia, unaona ile shughuli ile? Ndio unatuambia twende na mtumbwi. Mmoja akumbuka anaitwa Bwana Simba, sasa bwana kama kwenda huku mimi kazi naacha. Kwenda na mtumbwi kazi naacha. Mimi bora kazi niache.
Bora kazi niache.
Lakini wakati huo mimi nashukuru nilikuwa tayari na taarifa kwamba kuna kivuko Mvinyeunge kilikuwa kinakuja. Ya, kilikuwa kinakuja. Mungu apumzishe mahali pema marehemu wote. Ulikuwa imeleta miili watu kuja kuchukua miili yao ya ndugu zao pale. Basi baada ya kushusha ile miili tukapata nafasi sisi pamoja na gari yetu matangazo tukaanza kuingia kuelekea Ukara. Lakini kwa kweli ilikuwa ni experience moja ngumu sana.
Kijiweni umeipokeaje?
Kwa level ambayo sasa hivi Kijiweni ipo, ni kupongeza, yani big up, umefanya kazi moja nzuri sana. Mimi nakumbuka kipindi kimoja ulifanya Zanzibar.
Okay.
Iwe ukiwa na kina Fei Toto.
Feitoto. Kwenye urojo
Kwenye urojo. Mimi kile kipindi yani nilikipenda sana yani.
cha Feitoto.
Ndani, yes. Kwa mara kwanza nilikaa yani kile kipindi nikakifuatilia mwanzo mwisho. Nikasema da. Basi kumbe huko kuna vitu na watazamaji wote basi msikose kufuatilia kile kipindi. Maana kumbe bwana taarifa nyingi za kimichezo na mambo mengine yale ya maisha ya wachezaji wanayo wao wenyewe. Ukitaka kuyafahamu Soka Kijiweni.
Ile siku unaorudi hapa Zanzibar, ule umati ambao uliojaa, rais anaongea, zawadi ulizopewa we mzaji mpira mwenzake huyu na mshikaji wako, yani ulijisikiaje yani?
Kwanza mimi najivunia kutokana hapa mtaani kwetu, najivunia kuwa na mchezaji kama Feisal. Kwa sababu tusingekuwa naye kama Feisal, basi singejisikia happy.
Hii wete, hii wete, wete kabisa wete. Kwa hiyo huyu bi wa wete. Saada unaangalia wapi? Mimi shida yangu nataka utoe heri ya mwaka mpya tu kwa watazamaji wetu, manake huyu ndo mchanganya picha.
Mimi naitwa Sadat Salim. Niwatakie heri ya mwaka mpya.
Jambazi langu. Jambazi langu mwanangu. Ila sitaki kutoa mambo yake mengi, lakini jambazi langu mwanangu. Huyu anaitwa Space Rosa. Yani huyu kwamba yani lile goli limeingia lile. Faster John Bocco kafunga. Yani ile John Bocco. Sijui anatoka pale namba 17 anaingia 16. Huyu ni mtu wa graphics. Yaani makolokolo yote yale ya uwanjani yale siku dakika 5 za kuongezwa, anaitwa Space Rosa. Mwanangu mno, jembe, yani jembe la maana. Jembe. Soka Kijiweni muionaje kwa mwaka mzima, alafu watakie heri ya mwaka mpya ndugu na majamaa.
Soka Kijiweni kwa mwaka huu imefanya vizuri. Ni moja ya show ambazo zimeonyesha utofauti kidogo na vipindi vingine vya television. Ni kipindi ambacho katika upande mmoja au mwingine kinatuelezea sisi aina wachezaji walikopo kwenye VPL na maisha yao nje ya soka. Kwa sisi watu wa mpira ni kipindi kizuri na tunashukuru pia Dodi kwa idea yako.
Kwa jina naitwa Hassani Vuai, ni sound engineer wa Azam TV. Mimi kama mdau au mshiriki mkubwa wa Soka Kijiweni, tumekuwa na mwaka mzuri wa mwaka 2018. Tunatakia kila la heri mwaka 2019 wenye mafanikio kwenye Soka Kijiweni.
Basi Soka Kijiweni inabidi sasa sound huo unakuja, maana sauti inasumbua sumbua sana, si unajua? Maana mnawachia makameramani peke yao. Bana, naitwa Jamal Abbas Dodi Midfield Bamia. Nilikuwa nimeongea na wadau wangu wote wa Soka Kijiweni na wote ndio washikaji zangu. Wako wengi sana, yani wako wengi. Yani sitawamaliza. Lakini Kila mtu amesema kitu ambacho yeye anachokipenda. Mimi bwana katika mimi ndo ninafanya program zote za Soka Kijiweni, lakini kwenye Soka Kijiweni kuna kitu ambacho kinanifurahisha sana ambacho sitakisahau katika vipindi na vipindi viwili. Kipindi cha Sure Boy. Kipindi cha Sure Boy kimenifurahisha hapa anaposema kwamba magoli yenyewe sina. Sasa na wafungaje Simba?
Na wewe una magoli mangapi?
Sina, sio mfungaji.
Lakini wanasema Yanga Lakini Yanga uifungi.
pasi, ukihesabu pasi. Asijapata nafasi.
Magoli yenyewe una.
Hapo nakwambia Yanga siifungi. Sasa nafunga vipi? Au Simba nishai kuwafunga lini?
Na kipindi kingine ambacho kimenifurahisha sana mimi binafsi ni kipindi cha Juma Abdu. Baada ya Juma Abdu kumuuliza, vipi Juma Abdu, unavuta bangi? Hebu angalia huyu mtoto pembeni yako hapa anachokifanya.
Nadhani familia yangu haitonielewa kabisa hata siku moja. Yaani leo hii wakisikia kwamba Juma Abdul anatumia pombe. Yani hakuna sigara, hakuna nanilio.
Wewe mbona unacheka?
Wewe mbona unacheka?
Unacheka nini? Na ndo wanao.
Hao ndo wanangu nao Unajua sometimes mtu anafurahi.
Na hapo wanacheka. Wananitia wasiwasi mimi Juma. Wananitia wasiwasi. Yaani kwamba mtoto aamini, yani kwamba anacheka sana. Na kitu kingine Juma Abdu alinifurahisha baada ya kuimba kasida na kusoma Qur'ani kidogo. Kumbe Juma Abdu ni mchezaji mpira, lakini kumbe madrasa amekwenda.
Kara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hapo mwenyewe lazima aje kutoa. Hapo mwenyewe, hapo mwanangu.
Ni kitu ambacho mimi kwa mwaka mzima vipindi ambavyo nimevipenda sana kwa sababu nimeona vitu tofauti vingi sana. Ukimwona uwanjani Juma Abdu, kumbe ni mtu ambaye kichwani Qur'ani imekaa, msafu umekaa. Na hata yeye mwenyewe anasema socks anaanika nje. Chao. Nakuja na Kigi Makasi, nafungua mwaka na Kigi Makasi. Kigi Makasi alitelekezwa miaka miwili baada ya kuumia goti. Alitelekezwa na timu gani? Kama kawakula, yani nafungua mwaka na Kigi Makasi.
Kutwa kujichubua mashauzi amezidi kila siku kwa jirani kuwaziba mawigi. Nasema unalinga unalinga una nini wewe? Unalinga unalinga una nini dada? Unalinga unalinga una nini wewe? Unalinga unalinga una nini mama? We dada uzuri wa sura kutwa kujichubua kwa magi una madeni kulipa unakimbia. Sema na wewe dada wa mjini mashauzi